Kama hauko makini hauwezi kuelewa kitu kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni ngumu sana kuelewa wananchi wanataka nini ama jeshi linataka nini na waasi wanataka nini. Lakini ukiwa makini unaweza kufuatilia na ukajua nini kinaendelea. Nimezidi kutafuta vyanzo ama chanzo na kuendelea kutafuta ukweli ili nikija hapa nikuambie kitu cha ukweli ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kati ya Kongo na waasi wa M23, lakini pia kati ya Kongo na mzozo ambao unaendelea Rwanda na Kongo. So nimezidi kutafuta watu tofauti tofauti, wachambuzi tofauti tofauti, na nimezidi kutafuta watu ambao wapo karibu na Goma, lakini na wengine ambao wapo Goma hapo hapo, lakini pia kwa maripota wengine pia nimejaribu kupeleleza zaidi ili kujua ukweli, kwa sababu kama tusipo ripoti vitu vya ukweli nafikiri tutakuwa hatuwezi kukusaidia wewe ambaye unakuwa unatufuatilia. So jana kuna tukio la M23 ambalo liliweza kufanyika pale, jaribio la tuseme la kuteka mji wa Goma. Na jana kulifanyika game plan fulani, kulifanyika plani kubwa sana ambayo jeshi la wananchi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo liliweza kufanya, likasababisha waasi waweze kuona kwamba wameweza kuingia Goma, wameweza kuteka Goma, lakini kabla hawajaanza kufikiria kuanza kutawala ama kuanza kuweka plani zao, ndipo jeshi ama tuseme jeshi ama vikosi vya serikali pamoja na vikosi vya wanaitwa wazalendo, ghafla vikaanza kupigana na M23, na wale jeshi la wazalendo lilipoanza kupigana na M23, ndipo sasa jeshi la askari ama jeshi la wananchi na lenyewe likaungana pamoja na hao wazalendo likaanza kuwashambulia tena kuwatoa M23 nje ya mji wa Goma. Hizo ndo ripoti ambazo nimepewa kutoka mji wa Goma. Wakati huo kumbuka, hawa M23 walijua tayari jeshi la wananchi limesha give up, aliwezi tena kuendelea na vita. Basi wao wakajihesabia kwamba wamesha tawala, wameshateka mji wa Goma. Lakini kumbe kulikuwa na plani. Unajua shida ya Kongo ni kwamba hawa M23 ni wanajeshi ambao wanavaa pia ni wanajeshi ambao wanavaa uniform ambazo zinafanana na za jeshi la Kongo. Sijui kama unanipata hapo. Yani wanavaa uniform zinazofanana. So ni vigumu sana kuelewa kwamba huyo ni M23 na huyu ni mwanajeshi wa jeshi la wananchi la kidemokrasia ya Kongo. So inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo hata wakati tumerusha ile clip ama wakati wale wanajeshi walikuwa wanapita katikati ya mji wa Goma, kuna wengi ambao walikuwa wamedhani kwamba ni M23 na wengine wakawa hawaelewi hawa ni M23 ama ni jeshi la wananchi. So kama nilivyokuambia, raia yeye huwa anaga upande, yeye huwa anatembea na yule ambaye ameshinda. M23 wakishinda, hao ndio wanakuwa upande wao, kwa sababu ukiwapinga utakuwa muasi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi uwe chini ya jeshi ambalo limeshinda ama unakuwa chini ya utawala ule ambao unakuwa umeshinda. Kwa hiyo kumbe game ilikuwa hivi kwamba wakati wale M23 wameishaingia pale Goma na kuteka Goma na kuanza sasa kutafuta mbinu za kuanza kuteka airport. Wakati wapo katika mji wa Goma katikati, Kumbe majeshi ya serikali yalikuwa yameshazingira mji wa Goma wote, walikuwa wameshauzingira mji wa Goma wote. Kwa wakati jeshi la wananchi limenyamaza na likasogea pembeni, wao wakafikiria jeshi la serikali basi lime give up na limeachana na wao, likanyamaza. Kwa hiyo hawakuelewa kwamba kumbe ilikuwa ni game. Ghafla walishuka wanajeshi ambao wale walikuwa wanaonekana kama M23, wengine walikuwa wanaonekana kama M23 wakiwa wamebeba mabegi mazito na silaha nzito nzito, wakawa wanapita katikati ya Goma. Kumbe walikuwa ni wanajeshi kutoka Kinshasa, walikuwa wanaingia katikati ya Goma. So ndio maana utasikia kuna wale wananchi ambao walikuwa wanapiga kelele wakisema wakombozi wameingia, wakombozi wameingia, lakini kuna wale ambao hawakujua ni askari wa jeshi la wananchi ama ni askari wa M23. Kwa hiyo watu pia walikuwa confused, lakini kumbe lilikuwa ni jeshi ambalo lilikuwa limetumwa na kutoka Kinshasa lije kusaidia mapambano na kuwaondoa M23 katikati ya mji. Kwa hiyo wakafanikiwa. Wale jamaa waliposhuka, ninaambiwa sasa na wale ambao ni maripota ambao wako kule Goma, wanasema kwamba wale jamaa kutoka Kinshasa, wanajeshi wa serikali ya Kongo waliposhuka pale Goma, walikuja na kisirani kibaya sana, walikuja wakiwa wana hasira mbaya sana, na hao ndio waliopigana na M23 na kuwasambaratisha M23, na mpaka waliweza kuvunja mpaka mpaka wa Rwanda, wakaweza kuingia Rwanda, wakapigana mpaka pande za Gisenyi, wakapigana mpaka pande za Gisenyi. Na kiukweli mapigano yalikuwa ni makali, lakini pia maafa mengi yameweza kutokea kule kwa sababu mabomu inasemekana mabomu yalirushwa, mabomu mengi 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 sana, na serikali ya Rwanda ilijitahidi sana kutafuta mifumo na kuweka mifumo ya kuzuia yale mabomu yasiweze kutua ardhini, yasiweze kudhuru watu wake. Lakini ninaambiwa kwamba kulikuwa na mvua ya mabomu ambayo kuna mengine yalizuiliwa, lakini pia kuna mengine ambayo yalikuwa yameshashuka before waweke plani zao. Yalikuwa yameshuka kwa wingi sana, yani mvua ya mabomu. Kwa hiyo kuna uharibifu mwingi ambao umeweza kutokea pale Gisenyi, na bado mapigano yanaendelea, mapigano yanaendelea kati ya jeshi yaliweza kuendelea kati ya jeshi la Rwanda pamoja na jeshi la Kongo, ama la wanajeshi waliokuwa wametoka jeshi la serikali waliokuwa wametoka Kinshasa pamoja na wale wanajeshi ambao walikuwepo pale Goma pamoja na wazalendo. Kwa hiyo M23 waliweza kusambaratishwa vibaya sana na airport wakaweza kuidhingira airport, kuilinda airport, maana wale jamaa walikuwa wanataka kuteka mpaka airport na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini maafa mengi, naambiwa kwamba maafa mengi yameweza kutokea pande za Gisenyi, lakini pia maiti nyingi zimeweza kuokotwa na kuonekana nyingi nyingi sana pale Gisenyi, kulingana na wingi wa mabomu ambayo na silaha nzito ambazo ziliweza kufanyika pale, ziliweza kutumika pale na nguvu kubwa iliyoweza kutumika pale, kwa sababu mizinga ilikuwa inashushwa pale, risasi, mabomu mengi sana sana. So mpaka sasa hivi ninaambiwa kwamba serikali ya Kongo imegoma kabisa na kukataa kabisa kwamba haitaweza kukubali kuona kwamba ardhi yake hata mguu mmoja inachukuliwa na waasi wa M23. So nimeambiwa kwamba hata yale baadhi ya maeneo ambayo M23 walikuwa wameshayanyakua tofauti na Goma tayari yameisha nyakuliwa na jeshi la Kongo, na wanavodai kwamba amani pale Goma, angalau sasa amani imepatikana, kulingana na kwamba kulikuwa na usaidizi wa kutoka kwa jeshi lililotoka Kinshasa, lakini pia kwa jeshi la wazalendo pia pamoja na jeshi la wananchi ambalo lipo pale Goma. Kwa hiyo kuna amani, lakini sio ile amani ya kusema kwamba eti kuna amani kabisa unaweza fanya chochote. No, ni ile amani ya kwamba askari wapo wanaendelea na mapambano, na kwa sababu askari wa Kongo wanaonekana kuwa na nguvu, basi ndio amani yao. Lakini risasi, mabomu ni vitu ambavyo vinasikika katika pande zote za Goma pamoja na pande za Gisenyi.
So ninaambiwa kwamba wananchi pale Gisenyi wamesambaratishwa vibaya mno. Wananchi wamesambaratika, lakini pia wamekosa makazi na hawawezi kuamini tena kukaa maeneo ya Gisenyi. Badala yake wanakaa wamejikusanya makundi makundi kwenye mashule. Hapo ndio wamekaa kwenye mashule na vituo vya afya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ndio ripoti ambazo nimepata kutoka Goma, na kama unavyoona kuna maiti kadhaa pale. Ukiangalia kwa mbali unaona kuna maiti kadhaa kadhaa kabisa. Ukipiga nani, kuna maiti ziko pale. Ni vile siwezi kukuwekea voice hii ya huyu askari nini anaongea, askari wa wazalendo kile anaongea hapa, siwezi kukuwekea kwa sababu ya usalama wa akaunti ya YouTube, namna ambavyo wao wanataka. So kwa ripoti mbalimbali ninaomba uendelee kusubscribe na kutufuatilia katika chaneli yangu hii ya Ayubu Mwanisenga. So ninakushukuru wewe ambaye unanisikiliza na kunitazama na kututazama video zetu. Make sure una like, una comment, lakini pia usisahau kusubscribe kwa habari mbalimbali na habari motomoto zinazokuwa zinakujia katika chaneli yetu. Asante kunisikiliza, nikutakie wakati mwema. Thank you.